Media One nipo na trainer ambaye yeye anawatrain zaidi wachezaji. Tupo kukupa hapa namna ambavyo pengine training yake inasaidia kwa namna gani kwa wachezaji, lakini pia uzito, swala la uzito, mazoezi yapi ambayo mchezaji akiyapata hawezi kuwa na pace au ile kasi ambayo inahitajika uwanjani. Zingo niko hapa kukujulisha. Nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Saidi ama Side, unaweza ukamuita hivyo. Pia taarifa zote unaweza ukazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii kama T Media One YouTube. Bila hivyo subscribe kwanza ili kupata taarifa mapema zaidi, lakini Instagram unatupata kama T Media One. Mimi unaweza ukanipata kama _Zingo, unaweza ukanipata hapo. Bwana, mambo vipi coach?
Bana, mambo poa.
Tumeona training ya wachezaji wengi sasa hivi wanapenda kwenda gym, sehemu ambayo kuna ile fitness wanaipata. Mimi nataka kufahamu kwako baadhi ya vitu muhimu zaidi. Ni vipi kwa mchezaji ambaye anategemewa pale uwanjani?
Okay, sawa. Kwa baadhi ya wachezaji ambao vitu ambavyo watakiwa kuvipata, kwanza atakuwa na fitness ya kutosha, pili awe na nguvu ya kutosha hasa kwenye miguu, na la tatu awe na fitness ya juu hasa ya mikono, awe na nguvu ya kupush, awe na nguvu ya kupiga. Hiyo ndo kazi kubwa sana ya mchezaji unapomtrain, kwa sababu mchezaji vitu vyake vikubwa sana anavitumia kwenye uwanja sana, kubwa anatumia sana miguu na mikono. Sasa unatakiwa kama wewe training, unatakiwa kwamba udili na hivyo vitu. Kwanza uangalie physical yake iko vipi, anaweza kupiga battle man to man, anaweza kupiga mbali, anaweza kuwa na nguvu za push. Hiyo unatakiwa uangalie ukiwa kama wewe training ambao mchezaji wako au mtu ambaye unamtrain lengo lake afikie malengo ambayo hayo yeye aliyokuambia. Kwanza kabla yote lazima muulize mchezaji kusudio lako nini? Kwamba umekuja kwangu, okay, nini tatizo ambalo uko nalo uwanjani? Yeye mwenyewe anakuambia kwamba okay, mimi tatizo langu kwamba push yangu nakopo niko mwepesi, sina nguvu ya kupiga, sina nguvu za juu. Kwa hiyo wewe unaangalia jinsi gani ya kumtengeza ili aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo unaanza na kitu kimoja kimoja, huwezi ukatengeza vyote kwa siku moja. Kwa hiyo kutokana na program unaompangia, basi anakopo wa kwanza kabisa kufuatilia zile program zako. Kwanza unaanza na fitness ya chini ambayo ndio muhimu sana. Baadaye unakuja unambadilishia, unamtengeneza fitness ya juu ambapo kwake na ukidili na vitu hivyo vyote, basi yeye anaweza akafanya vitu vyake vyote ambavyo vinavyohusika sasa katika uwanja.
Ladies and gentlemen, huyu jamaa bwana Waziri Fitness, ukiachana na wachezaji ambao walishawahi kuwa train kama Mwinyi Kazimoto, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, lakini kuna mpya mchezaji mpya wa Azam FC Muhsin Malima ni moja kati ya wachezaji ambao amekuja kutrain hapa. Coach, natamani nifahamu pengine hapo kwamba mchezaji lazima afahamu kwanza amekuja kufanya kitu gani gym, kama ni nguvu za miguu, kama ni maeneo gani. Mimi nataka kufahamu kwanza Muhsin Malima pengine ni eneo gani ambalo unaona au yeye amechagua kulifanyia kazi,
Muhsin Malima alivyokuja kwangu mimi, kwanza tatizo kubwa alichoniambia kwamba yeye battle to battle, umeona fitness ya miguu, umeona toe to toe, ya man to man, ya kwenye nani, umeona push push kidogo ipo kule kwa kia, umeona kwangu inakuwa ni changamoto.
ile toe to toe, man to man kwenye nani tunasemea kwamba push kidogo yuko kule.
Kwa hiyo alichoniambia kwamba Muhsin Malima kwamba mimi coach nahitaji kwamba unisimamie kwenye hii kitu niwepo na physical ya kutosha. Ni kweli nashukuru mpaka sasa hivi na wiki naye 4, umeona toka nimeanza kumtrain na imani kwamba mwenyewe ameona matokeo na mpaka sasa hivi mwenyewe amekuja, na sio yeye tu, na imani leo hapa mmemwona alivyotoka, umeona amekuja na rafiki yake anaitwa Amis Diego, umeona wote ni wachezaji. Amis Diego ni mchezaji kutoka Msumbiji, pia vile vile amekuja na rafiki yake mwingine ambaye anaitwa Amis Polisi, vile vile kama ulivyoona hapo chini wameshuka, umeona wote ni wachezaji ambao mimi nawasimamia. Umeona.
Kwa mchezaji ambaye unanitazama au unatutazama sasa hivi au unafuatilia mbinu ambazo anatoa hapa trainer, mimi nakushauri NBC msimu ujao itakuwa ni ya moto zaidi. Kama wewe nguvu zako ni zile bwana, wengine wanasema hajala pengine hajala yule. Kwa hiyo kama nguvu yako ni ya kusuasua, pengine ufike hapa Istanbul kwa bwana waziri ambaye atakupa zile mbinu.
Hayupo physical. Teacher waziri, yes.
Mimi nataka kufahamu hapo sasa mbinu au tekniki ambazo unamtrain au aina ya mazoezi ambayo unampa aweze kuwa na ile fitness ambayo anahitaji, ambayo anaweza kwenda toe to toe au man to man na mchezaji.
Okay, sawa. Kwa mchezaji ambazo unaweza ukampa mbinu, kwa sababu kwamba hapa tupo tumeketi market, au sio? Hatuwezi kuzielezea zaidi, lakini kwamba unaweza ukaielezea kiufupi tu kwamba lazima kwamba kama nguvu za juu basi lazima utatumia Pale zile pale kama anavyopiga ndugu yangu hapa, au unaweza ukaenda ukatumia dumbbell pale ukapush kwa chini, si ndio?
Ndio.
Kama nguvu za chini basi sawa, na kwa squatting za kutosha, umeona, padi za miguu za kupiga tupige, umeona, yote ni aina mazoezi ya yeye yanamfanya kuwa physical hasa kwa chini.
Natamani waelimishe watu. Kuna baadhi ya wengi tuliamini kwamba ukienda gym basi unaenda kujaza body. Wengine wanaogopa kwamba nikienda naweza nikawa nimejaa juu lakini chini niko kawaida. Pengine kwa ufahamu wako au kwa namna ambavyo unafanya mazoezi, hilo lipo mara nyingi tunaona lile ni chaguo la mtu kwamba ameamua ajae juu au ni aina gani ya mazoezi, pengine utufahamishe kwenye hili.
Kwenye hii sentence wengi sana waga wanafeli, au tunaweza tukaambia kwamba tuwape faida sisi walimu. Unajua unapokuja gym unaeleza malengo, nini unahitaji. Okay, kwa mfano kama wewe ushaona, kwa sababu bwana mimi natamani nijijenge stay hivyo.
Mwili wangu mimi sitaki nije
Kwa maana kutengeneza kutokana na wewe jinsi ulivyo. Alafu unaposema kwamba mtu anajaa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo anajaa. Alafu mfano mimi nina miaka 4, ushaelewa, ndani ya kazi yangu, ushaelewa, toka 2021, ushaelewa. Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka sasa hivi ilibidi kwamba ningekopo mimi nadili na juu, ningekopo nina mwili wa kutosha ambao ni mkubwa. Lakini kwamba mimi mwenyewe nimejiwekea mipaka yangu ya kujitengeneza mwisho hapa. Ushaelewa?
hutaki kuwa Hulk
Sitaki kuwa Hulk, yaani kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo ina maana mipaka yangu mimi ni mwisho hapa. Mguu wa kutosha, ushaona, na mkono oversize, umeona? Hivyo na muscles hapa za kutosha. Kwa hiyo ina maana kwamba nilichojitengenezea ndicho hapa mipaka yangu iliyokuwepo, ushaona eh.
ilipoishia.
Kwa hata wewe pia nitakutengeneza kutokana na wewe ulivyoniambia bwana, mimi mwisho hapa. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunafanya tu basi mwisho hapa, huko mbele hatuwezi kuendelea kwa sababu ukiendelea mbele unakuwa mkubwa zaidi. Na kawaida mazoezi ndani ya wiki moja at least kwa mtu ambaye anataka kutengeza body, si ndio? Uache siku mbili. Hii ni faida.
Nilitaka nije hapo kwenye muda.
Naam.
Tumeona kwa Muhsin ambaye shida yake ni changamoto ya ile man to man kwa maana ya physical battle.
Naam.
Kwa mazoezi yake yeye ni pengine ni muda gani ambao akifanya anaweza akawa sawa zaidi, na wakati ambao anafanya anapaswa kupumzika, maybe kuna siku anapumzika au ni ile kama muda fulani anatakiwa aende back to back.
Okay, kwa yeye kwa Muhsin toka nilivyo naye, ina maana kwamba kwa ratiba zake za mazoezi, umeona, ina maana kwamba inakuwepo kwamba anavyofanya mazoezi kwa wiki tuseme, si ndio, ili aweze kuwa na fitness ya kutosha, si ndio? Haichukui ni wiki moja. Kwa sababu mazoezi yanaingia taratibu kwenye mwili wa binadamu. Ushaelewa? Tunapozungumzia mazoezi, elewa kwamba ni kitu kinachokuja taratibu kwenye mwili. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba Muhsin eti kwamba namtengeneza leo, kesho tu atakuwa yuko physical, hapana. Ila kwa sasa hivi nina wiki naye hii inaenda ya tatu, si ndio? Na imani mwenyewe huko anapokwenda au katika full game alizocheza hapa kati, ina maana kwamba kuna kitu amekiona. Mwisho leo hapa amekuja, amenihakikishia, ameniambia bwana teacher, juzi nimecheza full game, nimeona kuna kitu fulani nimekiongeza ambacho kwa nyuma nikopo sina. Na imani ndani ya hizi siku zilizokopo nitakazomaliza hapa hapa mpaka kwenda kuelekea kwenye pre-season, si ndio? Ina maana kwamba nitakopo niko sawa, wewe niko vizuri, yeah.
Niko vizuri. Na pengine baada ya kufikia lile lengo ambalo alilihitaji, ni mazoezi gani ambayo yatamuimarisha sasa au yataendelea kumweka pale ambapo alipahitaji?
Sawa. Kwa jinsi mimi nilivyomwekea ratiba, ina maana kwamba anatakiwa yeye kwamba baada ya kutoka kwenye mikono yangu nimemwambia hata huko utakapoenda, kwa sababu kwamba neno kwamba tupate physical ya juu na chini, si ndio? Inatakiwa kwamba usisahau mazoezi ya gym, kwa sababu asilimia kubwa unapokuwa kwenye mifumo ya timu, si ndio?
Ndio.
Program za gym zinakuwa zina muda mfupi sana, ushaelewa?
Ndio.
Inapopata time, si ndio? Okay, wewe mwenyewe chukua muda wako, hizi programu ninazokupa fanya review, ushaelewa? Zirudie ili kutengeza uimara zaidi, endapo kwamba siku utakaporudi tena mikononi mwangu nione ule ubora umeongezeka, sio tena kurudi nyuma. Kwa hiyo endapo kwamba atatoka leo hii kwangu mimi, ataporudi kwenye timu, ina maana bado nitakuwa na mawasiliano naye ya karibu, ili mradi kwa namna jinsi gani anavyoendelea, kwa sababu Muhsin ni mchezaji ambaye kwangu mimi naona kwamba ana kitu kipya au ana kitu cha zaidi aenda kukionyesha kwenye Premier League.
Kwa namna ambavyo anaendelea. Bwana huyo ni Muhsin ambaye trainer wake anajua au anafahamu kwa namna ambavyo anaenda naye, anajua ni mtu anaweza kufikisha kile ambacho Azam FC wamekiona. Na mchezaji tunafahamu mchezaji uwanjani kuna vitu vingi, lakini muhimu, vitu vya muhimu zaidi ni pumzi na kasi.
Kwa namna ambavyo mazoezi ambayo anayafanya yanaweza akamsaidia kwenye hivyo vitu kwa namna gani? Kwa maana ile kasi, sehemu ambayo atatakiwa ashambulie nafasi kwenye mpira tuna hivyo vitu. Sehemu ambayo atatakiwa ashambulie nafasi anatakiwa awe na hiyo kasi ya kufika eneo muhimu, lakini ile pumzi. Kwa namna gani haya mazoezi yanaweza akamuimarisha zaidi?
Sawa, kuna kitu kimoja tunapenda sisi kuwaelezea ma trainer. Sisi hapa tunadili sana na physical. Ushaelewa? Yaani uimara wa mwili. Swala la pumzi tunawaachia makocha.
Ili aliwaruhusu kabisa.
Sisi aliwahusu. Lakini kwamba katika 80%, umeona? Kwenye 100% tuseme kuna 40% unaipata kwenye hii fitness ambayo unaipata hapa, kwenye gym.
Ndio. Kwenye gym. Sawa sawa.
Kwenye 60% unaipata uwanjani, yani kwenye pitch, yani kwenye kocha wa pitch. Ushaelewa?
Ndio.
Sisi hapa tunakutengeneza uimara wa miguu. Ndio maana ukuta kwamba wengi kwa mwalimu wa viungo anamtengeneza pumzi.
Akimaliza hapa aende kwa mwalimu wa viungo kwa ajili ya
Hapa kwetu tunapata pumzi 40%. Ushaelewa? Kuna 60 imebaki tunamwachia mwalimu wa pitch. Ushaelewa? Hapa kwetu sisi tunadili sana physical za miguu ambazo kule kwenye mwalimu wa pitch hawezi kuzipata. Kule asilimia nyingi wana back pass, ushaelewa? Wanachezea sana mipira. Hapa sisi hatuchezei mipira. Hapa sisi asilimia nyingi tunatengeza mwili wa chini na tunatengeza mwili wa juu. Lengo, ushaelewa, kwamba kule unapoenda uwe imara kucheza battle to battle, man to man, ili mradi uwe na nguvu za kutosha. Swala la pumzi tunawaachia walimu wa pichi.
bwana, ni 40% tu za pumzi ambayo utaipata gym, lakini vitu vingine utamalizana kwenye pitch huko na walimu wako. Lakini unashauriwa kama nguvu huna basi uje utengeneze ile fitness ambayo unaweza ukabato zaidi. Bwana, tumalizie, natamani kujua sasa unawaambia nini wachezaji?
Kwa ushauri zaidi napenda kwamba kuambia kwamba wanapokuwepo kwenye crew ya wachezaji au kwenye pichi nje ya gym kuna vitu wanavikosa. Sisi tunashauri asilimia kubwa wachezaji wajaribu kutafuta walimu wa nje ili kutengeza uimara zaidi wa mwili wao. Unapokuwa na mwalimu wa nje, unapokuwa na mwalimu wa ndani ya klabu, kuna kitu unakiongeza. Kwanza sisi tunapokutrain kuna vitu vingi sana tunakunusuru au tunakulinda kwenye mwili wako. Injury za mara kwa mara, unapokuwa na mazoezi ya kwetu sisi binafsi, unapokuwa na mazoezi ambayo tofauti na sisi au hutafuti gym ya nje, ndio kama zile unazikuta injury za mara kwa mara zinakukuta kwa sababu misuli inakopo haijazoea kashikashi. Lakini unapokuja kwetu sisi hapa kashikashi zinakopo ni za kutosha. Ina maana kwamba unapopiga squat za kutosha, dumbbell za kutosha, mashine unasukuma kama vile mishipa unakopo una push, unaipa nguvu mishipa. Lakini unapokopo huna mwalimu wa nje, kuna vitu vingi sana unavikosa. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya wachezaji wengi hapo zamani walikopo hawana mafunzo ya trainer nje, ushaelewa, walikopo injury za kutosha.
Kwa hiyo kile ambacho unakipata sawa sawa. Bwana, huyo ni waziri ambaye anapatikana katika jimu ya Istanbul hapa Mgeni Nani Kijichi, sehemu ambayo unaweza ukamkuta na ukafanya naye makubwa zaidi, na anaamini kwamba wachezaji ukiachana na mazoezi ya kwenye pitch au mazoezi ya kambi ambayo wanaweka, anashauriwa awe na mazoezi ya nje ambayo atamsaidia pia kuimarisha eneo la misuli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mchezaji ukipata time unakuwa na jimu yako ambayo utakuwa unafanya hayo mazoezi kwa ajili ya kujiepusha zaidi na injury za mara kwa mara ambazo kwenye mpira tunasema injury ndio adui mkubwa wa mchezaji. Kwa hiyo kuepusha hayo, unaweza ukafika kwa bwana waziri hapa akakupa mazoezi muhimu kabisa. Ni moja kati ya vitu ambavyo anavifanya kwa Muhsin, mchezaji mpya wa Azam FC ambaye anaamini kwamba ile fitness yake, ile physical battle ambayo ana mapungufu nayo, anaenda kuimarisha na atatoa kitu kizuri zaidi kwenye pitch kwenye msimu ujao wa 2025-26 akiwa na uzi wa Azam FC. Mimi ni Aweso Zingo, ni mahojiano na trainer ambaye anapatikana hapa Istanbul Gym. Unaweza kutufuatilia ama taarifa hizi zipate kwa ukaribu zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii kuanzia YouTube kama T Media 1, lakini Instagram na maeneo mengine kwa jina la T Media 1.